Shalom shalom, mwana na urithi wa Mungu Baba katika Kristo Yesu. Kipindi Singing the Spirit, kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Ijumaa saa 12:30 asubuhi katika madhabahu hii ya Sonship Spirit TV. Lengo likiwa ni kufunulia uzuri wa karama za Roho Mtakatifu alizoachilia juu ya mwili wa Kristo, ikiwa tunaishi katika majira na nyakati yaliyonenwa na manabii waliotangulia kuwa wana na ukuhani wa kifalme. Tumejazwa na Roho Mtakatifu na tunatembea katika utukufu wa karama za Roho Mtakatifu. Karibu sana mwana wa Mungu ambaye uko tayari kuendelea kumfurahia Bwana kupitia kipindi hiki cha Singing the Spirit na kuendelea kujifunza zaidi na kuzidi kumfahamu zaidi mwana wa Mungu. Siku ya leo tutasoma neno kutoka kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 26 na 27, ambapo neno la Bwana linasema, kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Naye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Hili neno linatufunulia jinsi gani Mungu Baba ni mwaminifu sana, kwamba kitendo cha Bwana kuachilia Roho wake ndani yetu, Roho Mtakatifu ndiye ambaye ni mwombezi ndani yetu, ni mwombezi wetu ndani yetu. Kwa hapa anasema kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu. Kuna muda you don't know what to pray, hujui nini cha kuongea mbele za Mungu Baba, lakini kwa sababu tuna Roho Mtakatifu ndani yetu, ndiye ambaye anatuongoza. Kwa siku ya leo maombi yetu yatakuwa yanatufunulia the place called Abba Father, na ambao ni eneo la ushirika na Baba, and what to do katika presence of God. Kwa hiyo hapa Roho Mtakatifu mwenyewe ameshatufunulia kwamba kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi inavyotupasa. And in the place called Abba Father, it is the place whereby we respond to the Father on how he has revealed himself to us, kwamba ni mwitikio wetu kwa Baba kwa jinsi ambavyo Baba amejifunua kwetu, kwa jinsi ambavyo Baba amejifunua kwetu. Na kiongozi mkuu katika maombi haya ni Roho Mtakatifu, kwa sababu anasema Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana sisi hatujui kuomba jinsi inavyotupasa, ila Roho Mtakatifu mwenyewe kwa kuugua kusikoweza kutamkwa anatusaidia udhaifu wetu, anatuombea kama ambavyo anapenda Mungu. Lakini mstari wa 27 anasema na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Kwa maana gani? Kwamba Roho Mtakatifu yuko ndani mwako, ndiye ambaye anauchunguza moyo wako, kwa anakusaidia kuomba kama apendavyo Mungu, kwamba in human language we are limited. We don't know how to express ourselves before the Father. Hatujui jinsi ya kujieleza vizuri mbele za Baba, lakini kwa sababu Roho Mtakatifu tena kwa kupitia karama zake ambazo ametupatia, kuomba katika Roho, kuimba katika Roho, matendo yote ya kinabii ambayo tunafanya in the presence of God, kama kuimba, kama kupiga makofi, kama kucheka, kama kuruka, kama anything ambacho utakisikia ukifanya. Kwa nini? Kwa sababu Roho Mtakatifu anafanya ministration ndani yako, na katika hiyo ministration ambayo anaifanya ndani mwako, according to the way Father works, anasema kama apendavyo Mungu. Yani Roho Mtakatifu anakusaidia wewe kurespond to God on how he revealed himself to you, and that is worship. And that is worship. Kwa hiyo tunapokwenda kumwabudu Mfalme wa Falme, Bwana wa majeshi na amani, Mwana wa Mungu, naomba ufanye kile kitu ambacho unakisikia ndani mwako. Kama ni kunyanyua mikono, raise up those hands before the Father, worship the King of Kings from within, because right now the Holy Spirit is ministering to you in this moment. Roho wa Bwana yuko ndani mwetu, ndiye ambaye anafanya hii ministration. Kuna mtu unasikia kucheka, achilie hicho kicheko mbele za Roho Mtakatifu. Ninachokitaka katika siku ya leo, don't articulate things. Usianze kufanya reasoning ya vitu ambavyo utashangaa Roho Mtakatifu anakuambia kufanya. Mwingine utaambiwa labda piga makofi, just clap. Mwingine unasikia kuimba, imba huo wimbo. Mwingine unasikia like yani kuna sauti unaisikia ndani ya moyo wako, hiyo sauti ndio ambayo nataka uitoe pasipo kutafakari, pasipo kuarticulate, kwa sababu human nature cannot understand the things of the spirit. Huu mwili hauwezi ku understand the things of the spirit, but Roho Mtakatifu Ndio maana amedwell within you kwa ajili ya kukusaidia kurespond to Abba Father, kurespondi kwa Mungu Baba kulingana na jinsi ambavyo Bwana amejifunua kwako. Kuna wengine wataimba, kuna wengine watacheza, kuna wengine watacheka, kuna wengine the way the Holy Spirit is revealing to you. Riba shanda rabahande rebozenda rabahanda raboseke lika ya sande reboza yanta rabahazo. I want you to raise up those hands. I want you to worship the King of Kings in the spirit. I want you to sing. I want you to do kile ambacho nakiona ndani mwako. You can raise up those hands. I want us to worship the King of Kings from the depth of our heart. There is that thing that you hear from within. Mruhusu Roho Mtakatifu, kwa sababu right now the Holy Spirit is doing ministration. Anafanya ministration kwako, anakudumia mwana na urithi wa Mungu. Riba yanderebosekatarabahazo lika yasikerebahanderebojendarabahanderebosantarabahandarabosaya. Baba, tunakuabudu mfalme wa falme, tunakutukuza. Tumekuja mbele zako katika asubuhi ya leo tukishangilia mfalme wa falme, tukikutukuza mfalme wa falme, tukikuinulia sifa na utukufu, kwa sababu ukuhani wa kifalme ni moyo wa sifa wa Mungu Baba hapa duniani. Ukuhani wa kifalme ni moyo wa shukrani wa Mungu Baba hapa duniani. Ukuhani wa kifalme ni moyo wa furaha wa Mungu Baba hapa duniani. Ukuhani wa kifalme ni moyo wa upendo wa Mungu Baba hapa duniani. Ukuhani wa kifalme ni moyo wa ibada wa Mungu Baba hapa duniani. Rebaha seketeri ya masondi brahasike tarabahazo. Father, we have come before you as we come in worship, as we bow down before you in worship. If you feel like bowing down, bow down to the King of Kings. Let's worship him. Raise up your hands, do whatever you feel like doing from the Spirit. Roho wa Bwana anafanya ministration ndani ya moyo wako. Nataka ufanye kile kitu ambacho unakisikia. Ria sikeria manderebosaya likarabozi yanderebo jalimanderebosaya likarabasi yanderi mandorobozile keteraboya likazoria marebozile bakanderebozianda libozi andaraboshikeria mandorobo lizaderia masiketeria mandorobo zira bayata likozi anderi manderi anderi anderi andezo likandarabozi anderia mandorobo zianderebozia likaya zileboshile bayanteria mandorobo zira bayane likarabozi keteriama. Kuna mwana wa Mungu unasikia kuimba ndani mwako. I want you to sing with me. Usifikirie kwamba huo wimbo unatoka out of your natural. It is the Spirit of God in you. Endelea kuimba huo wimbo, imba pamoja na mimi, imba katika roho, cheza katika roho. Allow those prophetic acts ambazo unaziona. Wale ambao mnasikia kucheka, endelea kucheka. Wale ambao mnasikia kuclap, endelea kupiga makofi. Wale ambao mnasikia kuimba, imba, sing it with me. Raka yanderia mando robo zile bayanderebo libo zile kayando robo zile bayanderebo limando robo siaraba jinerebo zendaraba yanderebo likaraba yasirando zianderebo sikataya likazoria neri mayando robo zianda jela mayando ziandeleketeriama liakozira maya sikeli bahalikatozaya jikarobozi yatelezo limaya sike limaya ndorobozirama lekaroboza yandelima yandori yandezo libosi yanaramosi keteria marendorobozia. We have come before you, Father. We worship you. We have come unto the throne of grace. Thank you, Abba Father. We have come to worship you this morning. Our hearts are yielded before you, Father, because you are the only one that matters to us. You are the only one that makes sense to you. Mwana wa Mungu, endelea kuyield yourself before the Father. Endelea kuyield kwa sababu Roho Mtakatifu sasa hivi yuko anafanya ministration ndani yako, and it is in that simple instruction of the Holy Spirit that he has told you to do, you receive the very answer of the thing that has been very complex to you. It is in that simplicity of the Holy Spirit, like singing, like jumping, like clapping, yet you receive the answer of the thing that has been disturbing you. Ndio maana Kwambia endelea kufanya zile prophetic act, endelea kufanya zile prophetic act, endelea kumruhusu Roho wa Bwana. The Holy Spirit is ministering to you. He himself, he will tell you what to do. That is how the place called the Abba Father it is. It is the place of enjoying Abba Father. It is a place of celebrating Abba Father. Ni sehemu ya kufurahiana na Baba, ni sehemu ya kurespondi, ya kuitika kwa Baba jinsi ambavyo Bwana amejifunua kwako. Ndio maana nasema imba, cheza, piga makofi, cheka, fanya kile ambacho Roho wa Bwana anakufunulia ndani yako. Riba yandelia manderebo zile bayata likaya sikelia banira manderebo zinderebo yata likazo lia mande likayanderebo zila bayanderebo saya lekazo lia mashike teriba ya sanderebo. Kuna mwingine anaweza kuambia raise up your hands as you see me I'm raising up my hands. That's the way of worship. Worship, it is the place ambapo we can't limit you. We can't limit you because it is the way you have understood God. It is the way you respond to Baba, jinsi ambavyo amejifunua kwako. Ndio maana siwezi kulimit kwamba fanya chochote, but you will hear from within unataka kufanya nini. Ni Bwana anakuambia ufanye nini, kama ni kuimba, kama ni kucheza, kama ni kupiga mluzi, kama chochote kile ambacho unakisikia, to respond kwa jinsi Bwana alivyojifunua kwako. Endelea kufanya hayo matendo. Basi tunamshukuru Roho wa Bwana kwa ajili ya uaminifu wake na kwa namna ambavyo Roho Mtakatifu amekuwa mwaminifu, kama ambavyo amesema kwamba kadhalika Roho mwenyewe ndiye ambaye anatusaidia sisi kutuombea, kwa sababu hatujui kuomba jinsi inavyotupasa, ila Roho Mtakatifu amekuwa mwaminifu sana kutuombea kama apendavyo Baba. Ndiyo maana namtukuza na kumshangilia Mfalme wa Falme kwa ajili ya uaminifu wake katika asubuhi ya leo, kwa kuweza kutuongoza katika kuomba. Naamini utaendelea mwana wa Mungu na haya maombi, maombi ya kumshukuru Bwana, maombi ya kumfurahia Bwana, maombi ya kuendelea kujiachilia mbele za Bwana, ya kujiachilia mbele za Bwana. Cha kufanya wewe, you have to yield. To yield, yani kujiachilia mbele za Bwana without articulating kitu chochote kile, ila unaendelea kujiachilia mbele za Bwana, mbele za mfalme wa mfalme, Bwana wa majeshi na amani. Kama ni kufumba macho, kama ni ku raise up your hands, kama ni ku clap, if it is kneeling down na kubow down, matendo yote ya kinabii ambayo Roho wa Bwana atakuwa anaachilia ndani yako, endelea kuruhusu hiyo ministration ya Roho Mtakatifu ambayo ina take place ndani ya moyo wako na respond to that. That is how we worship the King of Kings. That's how we respond to God. It is very simple yet powerful, kwa sababu anayefanya ni Roho Mtakatifu ndani yako. Tunamshukuru Bwana kwa ajili ya siku ya leo na tunakupongeza sana wewe mwana wa Mungu ambaye umekuwa ni mwaminifu sana kufuatilia kipindi hiki na umekuwa mwaminifu sana katika kulipokea neno la Bwana ambalo analiachilia katika majira na nyakati hizi. Basi tunamshukuru Mfalme wa Falme, na unaweza ukaendelea kuwasiliana pamoja na sisi kupitia chaneli zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter ambazo zinakwenda kwa jina la Singing in the Spirit 24, lakini pia unaweza ukashare na sisi kwa ushuhuda wako kwa njia ya email ambayo inakwenda kwa jina la singinginthespirit24@gmail.com, lakini pia unaweza ukatupigia simu, unaweza ukatafuta kwa WhatsApp kupitia hizo namba za simu ambazo zinapita hapo kwenye screen yako, kwa sababu tuko tayari kuendelea kushiriki pamoja na wewe na kuendelea kumfahamu Kristo na kuendelea kushare kwa pamoja kile ambacho Bwana anakiachilia katika majira na nyakati hizi pamoja na wewe mwana wa Mungu. Kwa hiyo nakutakia siku njema na unapendwa sana na Mungu Baba katika Kristo Yesu. Amen.